Sasa tukishayaona haya, tunaona baadhi ya makundi ya Kiislamu wakiwemo Ikhwanul Muslimin wanaharakati, wakiwemo masufi hawa, sio watu wa BAKWATA wajiita, lakini matarika na masufi wanajaribu kuwakurubisha mashia na kuwafanya ni wenzao, na wakitengeneza chuki kwetu sisi kupitia wao, kwa maana masuni hawa ni maadui zetu, watakutugombanisha na mashia ndugu zetu, yani mashia ni ndugu zao. Juzi hapa kulitokea msiba Aubi, lakini habari zinakuja kwamba wao mashehe hawa wa KIBAKWATA wanawakaribisha mpaka mashehe wa kishia wazungumze kwenye mihadhara yao na kwenye visimamo vyao. Tunashindwa kuelewa ni kwamba hawajui au wanawafanya Waislamu ni wajinga, yani ima wao wanajua, lakini sasa kama wao wako hivyo, sisi tusiwe kama wao. Hii ndiyo hali ya mashia. Mashia si wenzetu, sio jamaa zetu, hata kama tumezaliwa nao ni warangi wenzetu, hata kama wana vijigari. Sifike mahala kama eti amekuja mshia kwa sababu ni mwenzetu, basi tumpe mahala azungumze na yeye, tutengeneze umoja. Hakuna umoja wa sura hii. Kwa hiyo tunashangazwa sisi na baadhi ya mashehe katika miji yetu hii, hasa hasa katika sehemu yetu hii, wanajaribu kuwapa nafasi mashia, wengine mpaka viwanja watawauzia na kutoa wakfu zao kuwapa, sababu hawafahamu. Lau watatamakanu mashia baada ya miaka kadhaa wakapata nguvu mpaka kukosekana elimu sahihi, mji wetu huu wote utaharibika. Watakuwa panalaaniwa masahaba kwa kila nyumba, wakitukana wake zake Mtume na mengine. Sasa tuamke enyi Waislamu, tufahamu itikadi za Shia na misimamo yao. Wallahu ta'ala ala wa alam.